Karibu, tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Jina langu ni RAJABSYNIC. Kipindi chetu cha YouTube Pesa au pesa za YouTube. Umeona? Mada yetu leo ambayo tutakuwa nayo ni ukweli gani na uongo gani uliopo au ambao ushawahi kusikia kuhusu YouTube. Umeona? Kumekuwa na usemi mwingi huko katika mitaa yetu. Umeona? Ukweli ni upi, uongo ni upi kuhusu pesa za YouTube? Kwa sababu siku hizi kila mtu anaongea lake. Oh, wengine uongo mtupu, wengine wanasema inaingiza pesa sana, wengine wanasema ngumu sana. Sasa ukweli ni upi ama uongo ni upi? Simple. Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ukapate kuelewa kinaga ubaga uongo na ukweli kuhusu pesa za YouTube. Umeona? Leo tunavunja hadithi, story zote ambazo umewahi kusikia. Tunaanza upya kupata ukweli ni upi kuhusu pesa za YouTube. Tunaanza uongo ambao unapendwa kuzungumzwa sana, uongo namba 1. YouTube inalipa kwa viewers. Umeona? Isishie hapo. Nasema YouTube inalipa kwa viewers tu. Si kweli kama YouTube inalipa kwa viewers tu. Umeona? Ukweli ni upi? YouTube inalipa kwa matangazo yanayotizamwa na si viewers zote. Nasema YouTube inalipa kwa viewers. So kuna mwingine unakuta katika ad blocker, ads blocker zile. Hawezi kuona zile tangazo za YouTube, si ndio? So viewers ita count, lakini vipi kuhusu ile pesa? Pesa utaipata kwa sababu yule mtu hajatizama video. Lakini pia kama huja monetize YouTube channel yako, hata ikiwa inaonyesha matangazo bado utakuwa haulipwi. Ikiwa inaongezeka idadi ile ya viewers bado utakuwa haulipwi. Huo ndio kweli juu ya uongo huo. Lakini uongo mwingine ambao unapenda nimeusikia sana, watu wengi wanaozungumza, wanasema lazima uwe na subscriber wengi ili upate pesa za YouTube. Lazima uwe na subscriber wengi. Huu ni uongo mtupu, sio kweli. Sio kweli eti kuwa na subscriber wengi ndio utapata pesa nyingi. No, haipo hivyo. Ukweli ni upi? Usikie. Ukweli unaweza kuwa na subscriber wachache lakini RPM yako, umeona, ikawa kubwa kama content yako ina value. Nilichokiongea kipindi kilichopita hiki hapa. Ikiwa content yako nini ina value. Twende uongo namba 3 ambao nimeusikia sana. YouTube inalipa kidogo sana. Kuna wengine wanasema YouTube itumie kama kipato. Unajua kile kipato cha ziada ziada tena, yani fanya tu for leisure, fanya kwa kuenjoy tu, for pleasure, for enjoyment tu. Inalipa sana, inalipa sana. Leo kuna watu kama kina Mr Beast huko mbele, kuna hao wasanii wetu wa Bongo hapa wanafanya vizuri, wanajipatia kipato kupitia YouTube. Kwa hiyo kweli YouTube inalipa kulingana na vitu vifuatavyo. Inalipa kulingana na niche, aina ya content tuliyoichambua kipindi kilichopita. Kama hujatizama basi utarudi nyuma hapo ukaangalia kipindi kilichopita tulizungumzia nini. Niche, umeona? Lakini jambo la pili, inalipa kulingana na nchi ya watizamaji. Je, watizamaji wako wanaotizama video wanatokea nchi gani? Hiyo inaipa thamani content yako. So wale watizamaji katika nchi husika, mfano kwa labda unaweza kusema kwa Tanzania, mtu yani ukiposti viewers video yako, ukiposti video yako ikapata viewers wa Tanzania au Afrika kwa ujumla, hela yake inakuwa ndogo. Huo ndio ukweli. Yani hapo tusifichane, lazima tuambiane ukweli. So issue wewe unaangalia na target yako na nini unafanya, ndio utaenda sawa. Leze mimi target yangu mimi nimetarget East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi za jirani ambazo wanatumia sana Kiswahili. That's why target, that is my target. Kwa nitapata pesa kulingana na audience wangu, sawa sawa. Lakini pia unapata pesa kulingana na watch time. Lazima utimize vigezo vya watch time 4,000. So kama unavyojua kwenye vile vigezo ni muhimu sana kufikisha subscriber 4,000 kwa sababu huwezi ukamonetize YouTube channel yako kama hujafikisha subscriber 4,000. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Aina ya matangazo nilizungumzia matangazo ya business online, matangazo ya kuhusu teknolojia improvement, masuala ya manufacture, software system yanalipa zaidi kuliko matangazo mengine ya kawaida. Unanielewa? Lakini tuende kwenye uongo ambao nimeusikia au umekuwa ukisikika sana, hata wewe bila shaka umewahi kuusikia. Huu hapa. YouTube ina nini? Ni bahati nasibu. Anakuambia YouTube ni bahati nasibu bwana. Mimi nimehangaika sana lakini mwingine kafungua siku mbili tu, huyo ni bahati nasibu. Sio kweli. YouTube si bahati nasibu. YouTube ni yoyote anaweza kuwa mkubwa na akafikia target. Je, wewe umeweka target ni wapi? Unaona? Kwa target yako ndio itakufikisha wewe pale unapopataka. Lakini uongo wa tano ambao nimekuwa nikiusikia, bila shaka sio mimi, hata wewe umeusikia, huwa unahitaji kamera ghali. Oh, ili niweze kutengeneza video zangu za YouTube eti niwe na kamera kubwa. Si kweli, hauhitaji makamera makubwa. Simu, tumia simu, mimi natumia simu hapo, natumia simu tena ya kawaida sana. Wewe mwenyewe unaona ya kawaida sana.
Lakini na edit kwa ubora kwa kutumia hii simu yangu. Mwisho wa siku ile nini ninacho kukiwasilisha kwa audience kinafika vizuri, haina shida, mdogo mdogo, at the end of the day utapata simu nzuri. Ukweli ni upi sasa? Simu nzuri ina simu, ukiwa na simu nzuri yenye audio nzuri, simu nzuri ambayo ina rekodi, inachukua content kwa ubora, yani inachukua quality, inaridhisha kwa mtazamaji, haimkati nguvu, audio inasikika bila mikwaruzo, basi hiyo simu inatosha wewe kuanza YouTube. Haina haja ya kusubiri. Sawa sawa. Lakini katika uongo namba 5, twende kwenye ukweli. Nipo na dogo hapa. Tulia. Sawa. Tukienda katika ukweli wa tano, ukweli hapa tunaanza, sorry, ni ukweli wa kwanza, tulikuwa kwenye uongo. Sasa ni ukweli ni upi kuhusu YouTube? YouTube inahitaji muda. Yeah, ni kweli. YouTube inahitaji muda, siku, masaa, siku, wiki, mwezi, mwaka. Ni process ambayo inaenda taratibu. Sawa sawa. So unahitaji muda wa kutosha kwenye kutengeneza content, kwenye kutengeneza, kufanya editing, kwenye kushare na kwenye platform nyingine, social platform nyingine, lakini pia muda wa kutengeneza script yote inatakiwa. Umeona? Viewers wanasema haijalishi utapata viewers wachache, pesa upati mwanzoni, lakini msingi unauweka mkubwa na imara ambao utakuzalishia matunda huko baadaye, si ndio? Ukweli wa pili, consistency inalipa. Creator wanaoendelea kujifunza, wanajifunza pia kuboresha na kuposti. Umeona? Ndio wanafika mbali. Kama wewe hutaki kujifunza, hautaki kuboresha, kwa sababu wewe mwenyewe unapofanya content unakuwa unaona hapa ninapofanya na mimi bado nahitaji muda nitengeneze kitu, nahitaji kujifunza, nahitaji kujifunza, hutaki kujifunza. Wewe unaweza unajua ile hata marafiki zako karibu, mwanangu bado. Japo hapo wanaokatisha tamaa bado. Lakini unang'ang'ania, ah, unajifunza, jifunza, jifunza. Pia humu kwenye YouTube leo nimekupa mimi kitu hiki. Hii ni sehemu ya kujifunza. Umeona? Yaani mpaka umekaa umeangalia video hii dakika 8 umetaka kujifunza. Umeona? Lakini ukweli wa tatu, pesa zipo lakini si za haraka. Umeona? YouTube ni marathon, si sprint. Umeelewa? Hapo nimetumia msemo fulani wa YouTube ni marathon, sio sprint. Yaani ni safari ya mbali, mfano kilomita 20, kilomita 10, lakini marathon unakimbia yani taratibu, lakini kwa akili mno. Hata kama ukiwa unaenda haraka, lakini kwa kupiga hatua kwa usawa na kwa ubora ili kuepuka kuanguka. So sprint umefungua leo papa papa, kesho ulipwe. Never. Utaiona chungu, mwisho wa siku utakimbia. Si ndio? Funzo kubwa lililopo. Umeona? Ukifuata ukweli, YouTube inaweza kuwa chanzo kikubwa cha kipato kwako. Ukifuata ukweli, YouTube inaweza kuwa chanzo kikubwa cha mapato kwako. Lakini sasa uongo niliozungumzia hapo juu, achana nao. Ukiufuata mwisho wa siku utaona kama ni vitu vinaenda kimiujiza miujiza. Kwenye video ijayo tutaangalia YouTube inafanya kwa Tanzania au kwa East Africa kwa ujumla na nje ya nchi. Kuna tofauti gani kimapato, changamoto na ubora, na fursa zipi zinakuja. Sijui unanielewa, lakini ninapenda nikuulize maswali yangu haya matatu ambayo kila posti huwa nauliza maswali. Umeona? Ni uongo upi ulikuwa unauamini kabla ya video hii? Katika uongo niliotaja hapo tano, wewe upi ambao ulikuwa unauamini na sasa hivi baada ya kupata uelewa umejifunza? Lakini swali la pili napenda kukuuliza, nini kinakukatisha tamaa zaidi wewe kuanza YouTube? Yaani kipi kinachokusababisha wewe kuanza YouTube? Lakini swali la tatu, ungependa kuona mifano halisi ya mapato? Umeona? Achia comment yako hapo. Jina langu mimi ni RAJABSYNIC. Usisahau kushare, kulike, comment, pia usisahau kusubscribe.